Haja ya kuogopa vitisho vya usiku wala shambulio la ghafla mchana. Haleluya! Huna haja ya kuogopa baa lizukalo usiku, fungu la 6, wala maafa yanayotokea mchana, fungu la 7. Hata watu 1000 wakianguka karibu nawe, naam 10,000 kuliani mwako, lakini wewe baa halitakukaribia. Fungu la 8, kwa macho yako mwenyewe utaangalia na kuona jinsi watu waovu wanavyoadhibiwa. Wewe umemfanya Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio lako, naam Mungu aliye juu kuwa kinga yako. Mungu aliye juu kuwa kinga yako. Kwa hiyo, wow, fungu la 10, sikia. Kwa hiyo hutapatwa na maafa yoyote, nyumba yako haitakaribiwa na baa lolote, maana Mungu atawaamuru malaika zake wakulinde popote uendapo. Watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa kwenye jiwe. Utakanyaga simba na nyoka, utawaponda wana simba na majoka. Mungu asema, nitamwokoa yule anipendaye, nitamlinda anayenitambua. Haleluya! Ulinzi wa pekee. Mungu atakulinda maana umemtambua. Hii Zaburi ambayo nakwenda kuonyesha leo inatumika, imeendelea kutumika, imesaidia watu walio wengi, na baadhi wamekimbilia mafungu fulani ya mwanzo ya katikati bila kujua chanzo chake, ili ujue inatumikaje wakati wa majanga. Hakuna kitu kipya chini ya jua, kila kitu kilitokea. Wenzetu walifanya nini? Niligundua nguvu ya Zaburi wakati nafikiri miaka kama miaka 10 iliyopita, lakini kila siku nilikuwa naendelea kujifunza, napata kitu kipya, napata kitu kipya. Mara ya kwanza nilivutiwa na Zaburi niliposoma kisa cha mishonari mmoja kule Amerika ya Kusini, ambaye yeye alienda kuhubiri. Mnajua kabisa kuna Roman Catholic, kuna Protestants. Tuko sawa sawa? Sisi wote ambao tunaonekana hapa tunaitwa Protestants, iwe SDA, iwe Lutheran, iwe Pentecost, mpo kwenye kundi moja. Sasa Amerika ya Kusini asilimia kubwa ni Roman Catholic. Huyu bwana akaamua kwenda kuhubiri kule. Akahubiri, wakamfanyia vituko vyote walivyoweza, wakafanya mauzauza mengi, lakini ikashindikana. Sasa iliposhindikana, wakati wa jioni kuna sehemu ambayo ameenda kuhubiri kijiji kipya, wakapeana taarifa ya kwamba amefika huko. Wale wazee wakasema tumejaribu kummaliza imeshindikana, ila awamu hii wakati atakaporudi mwelekezeni njia ya simba, sehemu ambayo ina simba, ila mwambie ndiyo nzuri, na ile nzuri mumwambie ndiyo mbaya, ili asije akaenda huko. Sijui unanielewa hapo sasa. Kwa wakati wa jioni amaliza Bible study yake, anarudi kwenye kijiji kingine, anaambiwa usipite huku, ni hatari, kuna wanyama wakali sana, ila huku ndio kwenyewe. Kule ambako ndio kwenyewe ndipo kuna wanyama kweli. Mishonari watu wakaondoka kwa imani kabisa. Kufika katikati, kuangalia mbele, akaona kuna simba wawili. Nadhani kama sijakosea hiki kisa, simba yule ambao alikuwa mbele ilikuwa ni simba jike na vitoto. Kuangalia nyuma ndipo anakuta dume ndio linatoka kwenye chaka linakuja barabarani. Kwa hiyo ukiamua kurudi nyuma unakutana nao, ukienda mbele unakutana nao. Unafanyaje? Unaita mama? Sio rahisi. Huyu bwana akakumbuka Zaburi ya 23 ambayo sisi tumeisoma kwa kuikariri, tumezoea, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, inaishia hapo tu. Lakini yeye akaikumbuka akasema, hii ndiyo nitakayokuwa naikariri. Hey, sikiliza nikwambie, Uislamu, Ukristo, vyote hizi dini mbili ukizitazama asili zake au vitu zilizobeba katika imani zao, walitoa katika dini moja inaitwa dini ya Kiyahudi, Judaism. Zote utakuta kuna element. Ukiona Waislamu wanaingia katika ibada yao wanatawadha, walitoa katika dini ya Kiyahudi. Ukiona Wakristo wanamwabudu Mungu Yahwe, walitoa katika dini ya Kiyahudi. Kokote kuna vitu vinafanana. Kuna vitu vingi sana ambavyo utavikuta kwenye Uislamu, lakini walichukua tu, waliboro kutoka kwa hawa jamaa, wakaiba wakavileta huko, vikaanza kutumika. Mfano, ukikuta Waislamu wana tabia ya kukariri baadhi ya aya katika changamoto zao, walitoa kwa Wayahudi. Ilikuwa ni kawaida kwa Myahudi anapokuwa na changamoto yoyote, walijua kabisa nikipitia hii changamoto nitasoma zaburi hii, na kila zaburi akisoma kwa imani inakuwa na matokeo. Kama huelewi vizuri, kaangalie wakati Jehoshafati ameingia kupigana na wanajeshi wabaya upande wa pili. Siku hiyo hakutumia silaha yoyote, akawaita waimbaji, akaambia waimbaji, awamu hii mtatangulia mbele. Hata hizi kwaya zetu ukiwaambia Tanzania imeingia kwenye vita na nchi fulani, wanajeshi wetu wanakwenda kupigana, ila mstari wa mbele kwaya zetu zitangulie. Hakuna anayetangulia hata mmoja. Kila mmoja atatoa sababu zake, naumwa mgongo, huyu sijui na hiki, kila mmoja. Lakini awamu hiyo akaambiwa tangulieni mbele wanakwaya, wakatangulia. Na wakati wametangulia walikuwa wanakariri zaburi, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, wanaitikia kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila wakiongea hivi wanasonga mbele. Biblia inasema wakati wanatamka haya maneno, Bwana akawachanganya maadui zao, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Sikia uliyeko hapa, wakati wa janga la magonjwa ya kuambukiza ya aina yoyote, popote ulipo, uwe Kongo unapambana na Ebola, uwe wapi unapambana na corona, popote ulipo, nataka nikuambie Zaburi ya 91 ni ngao kubwa kweli kweli wakati wa majanga kama haya. Iangalie inasema kitu gani sasa. Zaburi ya 91. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Nitasoma mafungu machache baadaye nitaelezea. Fungu la kwanza. Anayekaa chini ya ulinzi wa Mungu mkuu. Nasoma mimi Kiswahili cha kisasa. Nadhani cha zamani kinasema Mungu aliye juu. Ha? Cha zamani kinasemaje? Pake aliye juu. Ya, inaweza ikawa imetumia Kiswahili kibora zaidi kidogo kuliko cha kisasa katika hili. Ndio maana unatakiwa na Biblia tafsiri zaidi ya moja, kwa sababu neno ambalo limetumika ni Most High, El Elyon, Mungu aliye juu sana. Huku amesema Mungu mkuu. Anasema anayeishi chini ya kivuli cha Mungu mwenye nguvu ataweza kumwambia Mwenyezi Mungu, wewe ni kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayekutumainia. Hakika Mungu atakuokoa katika mtego, atakukinga na maradhi mabaya. Haleluya, haleluya! Atakukinga na maradhi namna gani? Mabaya. Atakufunika kwa mabawa yake, utapata usalama kwake. Mkono wake utakulinda na kukukinga. Fungu la 5, huna haja ya kuogopa vitisho vya usiku, wala shambulio la ghafla mchana. Huna haja ya kuogopa baa lizukalo usiku, wala maafa yatakayotokea mchana. Haleluya. Fungu la 7, hata watu 1000 wakianguka karibu nawe, naam 10,000 kuliani mwako, lakini wewe baa halitakukaribia. Haleluya. Hebu sikia vitu kadhaa ambavyo natamani uvipate hapa. Kabla ya kushangilia haya mafungu yanayofuata, baa halitakupata wewe, atakulinda na maradhi mabaya. Kabla ya kushangilia hayo mafungu, kwanza kuna sehemu ya kwanza kwenye fungu la kwanza, Sharti ili yote haya kupate, ili ukingwe dhidi ya mabaya, ili yeye akulinde. Ukiendelea atakuagizia malaika zake, yote ili yatokee. Lazima fungu la kwanza ulielewe kwanza. Ukilielewa ndipo haya mengine yatafuata. Fungu la kwanza linasemaje? Linasema aliyekaa chini ya ulinzi wa Mungu mkuu, aliyekaa chini ya ulinzi wa Mungu aliye juu, the most high God, Mungu aliye juu sana, Mungu mkuu. Sharti la kwanza, lazima ukae chini, uwe chini, utulie kwa Mungu aliye mkuu. Hili neno ukilitazama kwa kina, kukaa, utagundua kwamba neno la Kiebrania ambalo limetumika kukaa linamaanisha kutulia. Haleluya! Sasa watu walio wengi sana katika maisha ya Ukristo wanashindwa kutulia kwa Mungu, na Mungu hawezi kusaidia kama hujatulia, hata kukusemesha. Kwenye kitabu changu cha namna ya kuisikia sauti ya Mungu nimeeleza hili. Mungu haongei na ubongo ambao unapaparika, unarukaruka. Mungu anataka ubongo wako utulie. Mungu anahitaji utulie. Ndio sababu hata katika makanisa yetu, sikia hii, kama tungeliweka hili liwe ni sharti zuri, kabla ya neno la Mungu kusikika katika mimbari zetu, tunatakiwa tuwe na muda angalau wa dakika 5 au 10 na kitu za uimbaji wa nyimbo zilizotulia ili kuandaa fikra na moyo kumsikia Mungu akiongea. Kama angalie Elia wakati anakimbia, tumesoma kisa chake nafikiri kwenye lesoni, ni wiki iliyopita kama sijakosea. Wakati ameenda katika ule mlima ambao Mungu aliongea na yeye, yuko pale, kulikuwa na kelele, Mungu hakuwepo. Nakumbuka vizuri eh? Moto ulipita lakini Mungu hakuwepo. Anasema baadaye sauti tulivu, ndipo Bwana akasema na Elia akamwambia, nenda kaangalie Mungu akiongea na Ibrahim mara kadhaa. Kila Mungu akiwa na ujumbe maalum kwa Ibrahim mzito, kitu cha kwanza alichokuwa anakitanguliza, usiogope Ibrahim. Ndio kitu cha kwanza. Na adui yetu silaha yake kubwa anayoitumia ni woga, ni hofu. Kuna kitu umekifanya kwenye maisha yako, hata hivi unavyonisikiliza hapa, kuna kosa ambalo umefanya, kuna ugonjwa uko mbele yako, adui anakusemesha akikwambia madhara ya kile ambacho umekifanya. Lakini nataka nikupe habari njema, hizo ni kelele za adui na Mungu hayumo ndani yake. Hadi usikie sauti ya Mungu tulivu iliyotulia, umsikie Mungu akikwambia nina zako, lakini nakupenda wewe. Haleluya. Shida ni kwamba mara nyingi hata sisi wenyewe kwa wenyewe tunashindwa kutofautisha kati ya mtu na dhambi zake. Unaweza ukajikuta unachukia dhambi ya mtu mpaka unamchukia na mtu mwenyewe. Ni kosa kubwa. Mungu hafanyi hivyo. Mungu anachukia dhambi lakini anampenda mdhambi. Tulia kwanza, uwe katika utulivu. Unasema sasa, mchungaji, nitakaaje katika uvuli wa Mungu mkuu? Cha kwanza, muamini ya kwamba anaweza yote. Haleluya. Yeye ana kila kitu. Kwa nini atumie neno most high au Mungu aliye juu sana? Neno hili kwa mara ya kwanza kabisa, El Elyon, lilitumika kwa mara ya kwanza wakati Abraham amekutana na Melkizedek. Melkizedek akambariki Abraham kwa jina la Mungu aliye juu sana. Kwa nini? Miungu wengine wako hapa. Usije ukasema kwamba hakuna miungu. Miungu ipo mingi sana, wako hapa, wametengeneza sanamu zao zimewekwa hapo, wengine hawaonekani, wengine ni mti, wengine si, wako hapo. Lakini nakwambia huyu Mungu ambaye amembariki Abraham, aliyekwenda na kumshindia vita, ni Mungu aliye juu sana. Kana kwamba nataka kuambia niko juu, vitu vyote viko chini yangu, hakuna ambacho kinaweza kunifikia. Haleluya. Sasa inakuwa kwaje utulie kwake? Sikia hii kusaidie sana. Ukiendelea kule chini kabisa kwenye hili andiko ambalo tumesoma, Zaburi ya 91, anasema watakaa katika uvuli wa mbawa zake. Hey, sikiliza vizuri hapo. Uvuli wa mbawa zake. Twende vizuri katika neno hili, uvuli wa mbawa zake. Tuanze kufikiria kama ndege ambaye ni mkubwa sana kama tai, ili aweze kutengeneza kivuli. Sikiliza vizuri hapa, ili atengeneze kivuli ambacho watoto walioko chini yake watapata kivuli kwa sababu ya mbawa zake.
Tai hakai namna hii ili atengeneze kivuli, lazima atavuta mbawa zake ndipo kivuli kitengenezwe. Tuko sawa sawa hapo? Angalia vizuri hili fungu, hili andiko limeficha neno ndani yake ambalo ni neno la kiroho ambalo tunalipata kwenye Agano Jipya. Anaposema watatulia katika mbawa zake, ni kutanua mbawa zake. Nenda angalia mbawa zinavyotanuliwa. Njoo muangalie Yesu akiwa msalabani, vinafanana. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Amekwambiaje? Hakuna mtu yeyote anayeweza kushambuliwa na kitu chochote kama amefunikwa na uvuli wa kifo cha Yesu Kristo. Maana ile ndiyo kafara pekee inayolipa madeni yote. Hakuna kafara nyingine inayozidi pale. Nataka nikutoe hapo twende tena uone jinsi ulinzi wa Mungu katika Zaburi ya 91 unavyobeba ishara nyingi ndani yake. Siku moja Israeli wakawa wanatoka katika nchi ya Misri, wanakuja katika nchi ya Kanaani. Wakapita katika eneo fulani ambapo mfalme wake alihitaji walaaniwe Waisraeli ili awashinde. Nami naulizeni, alikuwa anaitwa mfalme nani? Chemsha bongo. Eh? Watu wamechanganya mafaili. Ni Balaki, ni Balaam. Na yule nabii. Aha. Mko sawa sawa, mmeamini ndivyo ilivyo hivyo. Sasa sikia vizuri hapa inavyokwenda. Malaika alimkataza asiende. Ukienda kuangalia vizuri neno lilotumika nabii, yani Balaam yule nabii. Si ndio nabii yule? Nenda wewe ambao unajua lugha ya mkoloni kaliangalie vizuri neno hili katika tafsiri mbalimbali. Ametumia neno Balaam the sorcerer. Sorcerer. Sorcerer ni nani? Mchawi. Na mimi hapa nakufundisha hii Zaburi ili wachawi wasikuone. Kila wakiangalia kwenye vitu vyao hawakuoni. Haleluya. Haleluya. Hii ni dawa. Balaam the sorcerer. Wakati yuko njiani kuja, anatembea, malaika akamfuata, akamwambia usiende hiyo safari. Na mnakumbuka vile vituko mpaka punda akaongea. Lakini bado jamaa akafanya nini? Akaenda. Maana kila alipokuwa anapiga hatua alikuwa anaongezewa masadaka mengi na mapesa mengi. Akashawishiwa, akaamua aende. Ukielewa hiki ninachokuambia, utagundua kwamba wako watu wengi sana ambao walikuja kukuloga lakini walizuiliwa na malaika wa Bwana. Haleluya. Ila wewe ulikuwa hujui kabisa. Akaendelea kutembea, akafika mpaka pale. Wakapanda juu ya mlima. Walipopanda juu ya mlima wakawaona Israeli wamepiga kambi, wako chini. Akasema ndio hao hapo, unilaani. Yule bwana akaenda, kila akifika, ukisikia hiki kitu ambacho katika ulimwengu wa kichawi wanaita kunuiza, sio kitu kipya, kilishakuwepo tangu huko. Ni kutamkiwa maneno, wanakutamkia kwa imani na inakuwa hivyo hivyo. Kila akitamka akatoa kafara zake. Ingekuwa leo tunasema akachinja kuku. Alipochinja kuku akamaliza, akaanza kunuiza. Akajikuta ile anapotaka kusema mlaaniwe mfe, badala kusema wasema mbarikiwe na Bwana muwe kama mchanga wa bahari. Mpaka aliyemwajiri akamwambia nimekuita. Akahisi kwamba dau halijatosha, akamwambia nitakuongeza awamu hii, ukiwalaani awamu hii nakuongeza hela. Ni kana kwamba anamwambia na mimi napanga kabisa kuwaloga, lakini kila nikitamka nashangaa vinakuja vingine. Hii ilinivuta mpaka nianze kuangalia kuna siri gani, hawa jamaa wakoje? Sikia, hey, niwaulizeni swali. Wakati huu wako hapo, wamefika mlima Sinai? Wamefika mlima Sinai? Hakuna. Nenda kaangalia vizuri, hawajafika. Hata Sabato hawajaanza kushika. Kuna mtu ananitazama anasema, Pastor, mbona sikuelewi? Utanielewa ukisoma Biblia kwa kutafakari, acha papara.
Kule Misri hawakuwahi kushika Sabato. Huwezi kuruhusiwa kushika Sabato kwa Misri kule. Ndio maana Mungu anataka watoke ili wakamwabudu, maana imeshindikana kumwabudu kule. Hawajui hata amri ya Mungu hata moja. Nini kinawabeba hapa? Hawabebwi na matendo yao mazuri, wanabebwa na neema. Haleluya. Nini kiliwafunika jamaa mpaka anachanganyikiwa? Niliangalia mchoro wa kambi zao jinsi walivyokuwa wamezipiga wakati wako pale chini, jamaa akiwa juu anawaangalia namna hii, maana hawakupiga kambi kienyeji, zile walipangwa kimakabila. Fulani atatangulia, huyu ataenda mashariki, huyu ataenda magharibi, huyu atavuta upande huu. Walipangwa makabila 12. Nilipoangalia ile ramani, ukitazama kwa juu namna hii, kama ingekuwa unachora, imechora msalaba. Maana yake ni nini? Walitangaza kifo cha Yesu kabla hajafa msalabani. Na unaweza ukasema wanalindwaje kwa damu ya Yesu ambaye bado hajafa? Nenda kaangalia kitabu cha Ufunuo vizuri, kinasema mwana-kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hakuna ujasiri wowote tunaweza kuupata bila damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio inatukava. Akisema anayeketi, sikiliza vizuri, anayekaa chini ya ulinzi wa Mungu mkuu, anayekaa chini ya msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya. Na mtu anayenitazama anaweza kusema, mchungaji, lakini nikijitazama mimi nina dhambi sana katika kundi la watu ambao wanakaa chini ya huu mti, na mimi naweza nikawepo kweli na madhambi yangu yote haya. Ngoja nikupe siri ambayo akili yako inaweza isiipokee, lakini Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuielewa. Kwa taarifa yako ni rahisi namna hii. Yesu alitamka mwenyewe, njoni kwangu ninyi nyote mlio watakatifu, mnaofanya nini? Na kulemewa na nini? Kwa hiyo wanaoenda chini ya msalaba wakakae pale ni watu wazuri, ni watu kama wewe ndio ambao anawatafuta. Anawatafuta watu kama wewe ambaye leo upo kwenye kambi gumu kabisa kabisa, lakini umeshindwa kuacha ugoro. Wewe anakutafuta. Anakutafuta wewe kijana ambaye hapa ulipo umekuja kwenye ibada kabisa kabisa, lakini unajijua mambo yako. Anasema wewe ukitaka mambo yako yawe sawa sawa, njoo na huo mzigo wako huo. Huo mbona kusumbua huo? Unapokuja hapa sasa, huo mzigo mimi nauchukua. Haleluya. Yesu anauchukua. Unajua ukijikuta kwamba kuna tabia ambayo ulikuwa nayo na sasa hivi umeshinda, ukijikuta kuna dhambi ambayo umeshinda, ulikuwa mlevi na tamaa ya ulevi, sasa hivi tena wewe hunywi pombe, ulikuwa mzinzi, sasa hivi huzini tena, ulikuwa mtu ambaye unauza madawa kulevya, sasa hivi huuzi tena. Usije ukadhani kwamba ilipotea kienyeji. Ni namna hii, ilichukuliwa na Yesu Kristo. Usije ukadhani kwamba inatokea tu jitihada zako. Hakuna anayeweza kuacha dhambi bila msaada wa Roho Mtakatifu. Ni kwamba wewe unatembea mpaka unafika pale kwenye msalaba. Ukifika chini ya msalaba kwa njia ya imani, kuna kivuli kinakufunika cha mbawa zake. Haleluya. Ukifunikwa na kile kivuli namna hii, Yesu anajua kuna mgeni amekuja. Anapomwangalia yule mgeni amekuja namna hii, akimtazama anakuta ana mzigo aliyobeba, ndoa imemshinda, ndiyo furushi lake. Yesu anasema nalichukua. Anapolichukua, kwa sababu yeye ana nguvu zote, likishaingia kwenye mwili wake linayeyuka, na wewe unaanza kuwa huru. Pastor, bado sijakuelewa. Usije ukaingia kwenye maombi ya ulinzi ukaenda ukifikiria utalindwa kwa sababu wewe ni mtakatifu. Nenda katika maombi ya ulinzi ukidai rehema za Mungu peke yake. Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna siku uliwahi kulala bila kuomba kwa sababu ulichoka, ulifia usingizini au uliamshwa haraka haraka, hema haraka haraka, naona kama unakata roho. Hamna. Aketie. Katika wanafunzi wa Yesu 12 Mmoja ambaye amenivutia kuliko wote. Wote wanaenda wako mbinguni ni mimi wanaenda mbinguni ni watu wazuri, mimi sina shida. Lakini huyu mmoja ndiye alinivutia zaidi kuliko wote kabisa. Anaitwa Yohana, ile ni namba nyingine. Ndiye aliyejua kuketi chini ya miguu ya Yesu Kristo peke yake. Au wengine wote walikuwa wanahangaika hangaika, akina Petro wanahangaika na madaraka. Na hata kanisani kuna watu wanakuja kanisani badala ya kutulia katika miguu ya Yesu wanahangaika hangaika, hawatulii. Mzee wa kanisa ni nani awamu hii? Na mimi nakuuliza, mzee wa kanisa anakusaidia kwenda mbinguni? Mtu anakuja Jumatano katika ibada, ukiwauliza bibi, atakayehubiri leo Jumatano ni nani? Ambia ni kijana wa St. John's. Ah. Siku hiyo haji. Akisikia tutakuwa na mgeni kutoka Marekani. We! Siti ya mbele kabisa. Ukimwona mgeni wa watu akitazama sema watakatifu si ndio hao. Sikiliza hii kusaidia kwenye maisha yako. Nina sera moja kwenye maisha yangu, ukipenda ichukue ikusaidie. Inapokuja kwenye hoja ya neno la Mungu, huwa siangalii nani anayehubiri. Anaweza akaongea vitu vyake vya ajabu hata 10, ila kumbe Mungu alikusudia nibarikiwe na sentensi hii moja. Nikifika kwenye ibada ninaketi ninasikiliza. Unaweza ukasema sasa mchungaji, ikatokea umepata changamoto kubwa, unafanyaje? Mimi ni binadamu, kuna saa ya kupaniki na mimi na panic kama wewe. Lakini ile paniki ikija, ninaituliza kwa sentensi moja tu. Niko pamoja nawe siku zote. Ikishakuja nasema hofu kaa pembeni. Mungu, unataka nijifunze nini katika hiyo? Na Mungu anafurahia ukimwamini hata wakati wa maumivu. Haleluya. Haleluya. Siku moja niliwauliza watu swali, na nyinyi nauliza, msije mkanijibu, mlimezee rohoni. Maana mnaweza mkaleta matatizo makubwa baada ya kulijibu hili swali. Ikatokea unafanyiwa operation na daktari anakuambia tuko madaktari wachache, ila tuna kifaa kimoja ambacho tunatafuta mtu atakayekishikilia, akikiachia umekufa. Sasa katika watu wawili wafuatao, chagua huyu, mke wako au mama yako. Utamchagua nani? Nyamaza sasa, mbona nataka kujibu. Mume wako au mama yako? Nyamaza, nyamaza. Shida, kuna mtu amejibu kule kabisa, sasa mama. Hey. Unajua wakati wengine wako busy na mambo yao ya kupambana, Yohana alikuwa anatulia chini ya miguu ya Yesu. Haleluya. Mnamkumbuka dada zake Lazaro wale wawili? Mmoja nani? Martha na nani? Yupi alitulia kwenye miguu ya Yesu? Martha alikuwa yuko busy kupika, maana pale walikuwa wanang'ang'ania kuolewa. Hawajui Yesu hana hayo mambo. Shida ni kwamba nyinyi mkimsoma Yesu mnamsoma juu juu. Hivi unajua wanafunzi wake walijua kabisa. Ndio maana alipokuwa na mwanamke Msamaria siku moja, Biblia inasema nao wakashangaa kwa kuwa alikuwa anaongea na mwanamke. Ni kwa sababu alishawaambia sina mpango. Walipomuuliza na Yesu anapokuja kutembelea pale Mariamu na Martha, Martha hakutulia. Hili ni kosa kubwa sana. Hakutulia, yuko busy, yuko hajui Yesu anapenda nini. Hakuna kitu kibaya kama kutojua mgeni wako anapenda nini. Inahangaisha sana. Anahangaika na maana tuliongea kwenye darasa letu la ndoa hapa, kina mama na baba wanakumbuka hapa vizuri. Tunasema mojawapo ya sifa ya binti ni kupika, si ndio hivyo eh? Ni mojawapo ya sifa. Na wao Wayahudi ilikuwa ni hivyo hivyo, akasema yes, Nitampata hapa na wote kuolewa na Yesu. Yuko busy anatengeneza hiki, analeta, analeta, lakini roho yake ikakwazika. Mbona huyu haondoki hapa? Kila saa wako naye. Nikipita kwenda kuchukua unga wanaongea. Nimeenda kuchukua zabibu nikachanganye changanye kwenye mkate zabibu kavu, wanaongea. Huyu ndo anataka kunipiku. Huyu angekuwa ni leo katika Waswahili wetu ambao tuko nao, angetumia ule msemo unaosema wewe ukimwaga mboga mimi namwaga nini? Akasema namchomea hapa. Akapita. Akasema Yesu, hujisikii vibaya huyu kukaa hapa? Yaani kwa lugha nyingine, mwanamke gani ambaye haingii kupika anapiga story tu hapa? Utaoa kweli? Yesu naye hakumwacha, akanyoosha pale pale. Akasema wewe unajihangaisha na mambo mengi. Unajua hapa Yesu hajakataa chochote hapa. Anasema tatizo lako wewe hujatulia. Hakuna kitu kibaya kama mchumba amekuja kutembelea nyumbani kwenu, hapo anakuambia hujatulia. Alafu anasema huyu aliyeko hapa amechagua neno ambalo halitaondolewa namna gani? Neno gani sasa? Kukaa hapa, kunisikiliza. Kuna vitu hapa ninampa ambavyo vitamsaidia kwenye maisha yake milele. Kuna vitu hapa anakula ni zaidi ya mkate. Kuna vitu anakula hapa ni zaidi ya ugali. Kuna vitu anakula ni zaidi ya ajira. Kuna vitu anakula ni zaidi ya masomo ya darasani. Kuna vitu anakula hapa vitafungua maisha yake milele akivisikiliza. Kukaa miguuni pa Yesu. Sasa nakaaje wakati wamepima na wamesema nina kansa? Nakaaje miguuni pa Yesu? Ni kukaa miguuni pa Yesu ukijua mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Vivyo hivyo mtu hawezi kufa kama huyo hapo juu hajasema saa imefika. Watakuandikia kabisa una kansa. Na shetani ana makelele. Siku ile daktari akwambia tumepima tumeona kuna kansa. Sikiliza, shetani anakuja na ngoma zake na vigoda. Utafikiri ni Mswahili. Umekwisha wewe, umekufa, kwisha kabisa. Na anaweza akatumia mpaka watu ambao umewazoea wanakuja kukuona. Vipimo vimesemaje sasa? Wamesema nina kansa. Mtoto wetu. Jamani, jamani. Ha? Kuna watu walikufa bila kansa, bila ugonjwa wowote. Walikufa na afya zao. Wapo hawapo? Tulia katika miguu ya Yesu. Hata kama hivi ninavyoongea wameshakwambia una corona, una nini, na mimi nakutangazia sasa, tulia katika miguu ya Yesu. Ninyi ni mashahidi, tumeuguza ndugu zetu lakini hatukupata ugonjwa. Kweli si kweli? Kabisa. Siku moja nimekutana na marafiki zangu Dar es Salaam, tumepoteana muda wawili. Yaani tulivyoonana tumepoteana muda kweli kweli. Ile furaha na haki za kupoteana muda mrefu unazielewa. Kesho anaambia niko na Vinisia. Vipi bwana? Wamenipima. Roho inasema usije tu ukamalizia hiyo sentence. Akaambia ni hivyo hivyo tu amenipima, na hata shemeji yako naye ni hivyo hivyo. Hapo ukipiga chafya tu kidogo, yaani ile tu ya vumbi. Sasa tayari. Hata kama umepimwa, kila wakati nilikuwa naongea nao, nilichokuwa nawaambia ni kimoja tu. Nikamwambia acheni woga, maisha yenu yako katika mikono ya Mungu aliye hai. Acheni madaktari wafanye sehemu yao, ila mjue kama hujamaliza kazi yako hapa ulioitiwa huondoki. Sijui kama unanielewa. Hata iweje huondoki.
Na rafiki yangu hivi ninavyoongea ananitazama, yuko Marekani. Hivi ninavyoongea sasa hivi hapa ananitazama, yuko Marekani. Ameugua ugonjwa huu, akapata shida, pafu yakacollapse, wakajaribu kumsaidia, amelala kitandani. Maombi yamefanyika kwenye vikundi vya maombi kila mahali, watu wameomba, alikuwa yuko hoi, hakuna tumaini kabisa. Kila saa nikitumiwa message na endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Siku moja ambayo nilisitisha maombi, ilikuwa ni siku moja, hata yeye mwenyewe nilikuwa sijamwambia. Siku moja baada ya kuomba sana kwa uchungu, maana ni rafiki yangu wa karibu mno tuliyekuwa naye tangu utotoni, niliomba kwa uchungu mno, nikasikia sauti moja tu ikiniambia, hajamaliza kazi yangu. Nikanyanyuka nikasema siombi tena. Hasa kama hajamaliza kazi ya mwenyewe, mimi huko nachukua magoti ya nini? Unajua madaktari walisema baada ya kurecover, wakasema inabidi apitie therapy, atachukua muda mrefu kurudi kwenye hali ya kawaida, hata kuongea kwake itakuwa shida. Juzi anapiga piano na anaimba. Tunaye Mungu. Haleluya. Ndugu zangu, naomba msimame ninapoongea maneno haya. Sikiliza fungu la 5. Huna haja ya kuogopa vitisho vya usiku wala shambulio la ghafla mchana. Haleluya. Huna haja ya kuogopa baa lizukalo usiku, fungu la 6, wala maafa yanayotokea mchana, fungu la 7. Hata watu 1000 wakianguka karibu nawe, naam 10,000 kuliani mwako, lakini wewe baa halitakukaribia. Fungu la 8. Kwa macho yako mwenyewe utaangalia na kuona jinsi watu waovu wanavyoadhibiwa. Wewe umemfanya Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio lako, naam Mungu aliye juu kuwa kinga yako. Mungu aliye juu kuwa kinga yako. Kwa hiyo, wow, fungu la 10, sikia. Kwa hiyo hutapatwa na maafa yoyote, nyumba yako haitakaribiwa na baa lolote, maana Mungu atawaamuru malaika zake wakulinde popote uendapo. Watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa kwenye jiwe. Utakanyaga simba na nyoka, utawaponda wana simba na majoka. Mungu asema, nitamwokoa yule anipendaye, nitamlinda anayenitambua. Haleluya. Ulinzi wa pekee. Mungu atakulinda maana umemtambua. Katika masaa haya tusiwe wa binafsi. Tunapokiri zaburi hii kwa imani kuwa ni yetu, tumuombe Mungu awasaidie na marafiki zetu. Tumepata neema ya kujua hili, wako ambao hawaijui hii. Bwana awasaidie ili nao awalinde. Hata kama ukajikuta umeugua, usisahau hili neno, atatuma malaika zake. Wale unaowaita manesi, unaowaita madaktari, wakati mwingine ni malaika wa Mungu katika maumbo ya kibinadamu. Wako pale hospitali wanakuhudumia. Mungu atawaongoza dawa gani ifae. Akiamua kuponya kwa muujiza atafanya. Njia yote ile, Bwana ndiye anayetusaidia. Baada ya kujua hili, hofu iondoke. Haleluya. Baada ya kujua hili, utukufu na sifa tumrudishie yeye zaidi. Tusianze kusifia ujanja wetu wa aina yoyote, ila tumsifie yeye atutendeaye miujiza. Fumba macho yako tunapokwenda kuomba.
Baba, ninakutukuza kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya neno la leo. Zaburi ya 91 ni zaburi yetu wakati huu. Ninakutukuza kwa kuwa wewe unakwenda kutenda miujiza. Utatuma malaika zako watulinde, na umewatuma tayari. Utatusaidia na kutuchunga kila tuendako. Asante, maana wewe ndiwe kinga yetu. Tumekufanya wewe kuwa kimbilio. Hatutahofu baa la usiku wala changamoto za mchana. Masaa 24 tuko salama katika mikono yako. Na kutukuza kwa kuwa utawabariki ndugu zetu, jamaa na marafiki. Asante, maana utawalinda wote. Hatujaacha kuomba kwa ajili ya ndugu zetu walioko hospitalini, wote ambao wanateseka katika masaa haya, mkono wako wa neema ukawaguse. Lakini hatujasahau kuomba kila mara kwa ajili ya madaktari na wauguzi ambao wanafanya kazi kubwa ya mkono wako wa afya ambao umewapatia hekima na maarifa. Wasaidie nao ukawalinde, wakae katika uvuli wako, ee Mungu. Neema yako inatosha. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.